Kwa jina naitwa Mkashi Shame Mbwana, ni mkulima mwani wa hapa Kiuyu, pia ni katibu wa jumuiya ya wakulima mwani hapa Pemba. Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Hussein alifika hapa Kiuyu Mbuyuni, eneo la shirikani hapa, kuonana na wananchi na kuwashukuru kwa kumchagua kama walivyopa ahadi katika kampeni alizopita. Na katika kampeni aliwaahidi wakulima mwani mambo mengi. Miongoni mwao ni kwamba aliwaahidi bei ya mwani kuboreka, kupata vifaa vya mwani na mengine mazuri yanayohusu mwani, ambapo kwamba kwa sasa mwangaza unaonyesha kwamba matarajio ni makubwa, kwa sababu kweli bei ya mwani tumetoka katika bei ya 600 ilipokuwepo, na sasa mwani wa Spinosum tunauza kilo moja kwa shilingi 1000. Ni furaha kubwa kwa sisi wakulima na tunashukuru hivyo kwa sababu tuliambiwa mkishukuru kidogo basi Mwenyezi Mungu anakuzaidishia, na tunashukuru hilo kwa sababu Mwenyezi Mungu azidi kumpa wasa rais aweze kusimamia vizuri zaidi, tuondoke hapo kwenye 1000 tuende juu zaidi. Lakini isitoshe ni kwamba hata neema ndani ya neema imeingia. Kuna mwani kama huu tunaoona hapa. Hili kwanza lilikuwa kwa sisi kwetu lilikuwa ni koya. Maana koya ni kitu takataka tu kisichokuwa na maana. Lakini baada ya rais kuanzisha kampuni rasmi ya mwani kama ilivyo ZSTC kwa karafuu, basi na huu mwani huu ambao kwamba unaitwa wataalamu wanaita Oliver, lakini sasa tunaita koya, lakini sasa tunaita mali sasa. Basi imekuwa mali kweli, kwa sababu kilo moja ni shilingi 800 na hauna huduma nyingine yoyote isipokuwa kwenda baharini, ukaenda ukakusanya, ukaleta juu, ukasafisha, ukaanika kwa muda mfupi tu unakuwa tayari umepata kitu cha kuuza. Zote ni neema hii imekuja kutokana na nia njema ambayo kwamba Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi anayo kwa wakulima wa mwani, kwamba wafike pahali na wajisikie ni watu katika miongoni mwa watu mashuhuri na wazalishaji wazuri wenye tija kwa Zanzibar hii. Pia ndani ya kipindi hiki tumejengewa kaushio la mwani, kaushio ambalo kwamba litakapokamilika itakuwa hata masika wananchi wanaweza kuvuna mwani wao na kuanika na kujipatia riziki zao, ambapo kwamba kwa sasa unapoingia mwezi wa masika basi inakuwa hakuna mavunaji, na atakaye bahatika kuvuna pengine anapata changamoto ya kupigwa na mvua mwani wake, na mwani kupigwa ni mvua ndio umeshamalizika huo, umeshapotea. Lakini niseme tu kwamba hizo ni miongoni mwa yale aliyoahidi rais kwamba bei tayari afadhali vizuri, kampuni ya mwani ipo special kwa wakulima mwani. Lakini kitu ambacho kwamba kipo mpaka sasa, kuna baadhi ya vichangamoto tu kidogo. Mfano, katika ahadi za rais bado vifaa kama kamba na taitai na vifaa vingine vidogo vidogo havijafikia wananchi, na hata kwenye maboti yale mafaiba ambapo kwamba yamekusudiwa wakulima mwani, yale bado yana changamoto, kwa sababu wakulima walio wengi bado pamoja na kupeleka maombi yao vikundi mbalimbali kwa kupeleka maombi yao, lakini bado hawajapatiwa hivyo vitu. Ni vikundi vichache mno ambavyo kwamba vimeshapatiwa. Changamoto nyingine ambayo kwamba rais aliahidi hapa ni kwamba aliambiwa kwamba hapana tone la maji hapa. Kwa hivyo akaahidi kwamba maji yatafika hapa shirikani, kwa sababu ni pale ambapo kwamba saa zote watu wanafanya shughuli zao. Kwa hivyo na binadamu vitu vyote ili kiwe na uhai mzuri basi lazima kiwe kipate maji. Kwa hivyo maji bado nayo hayajafika. Matarajio yetu kutokana na harakati tulizonazo za rais wetu na anavyosimamia, tunategemea kama yote hayo maji yatafika, lakini bei ya mwani tunatarajia zaidi kwamba itapanda zaidi hapo ilipo, na mengine mazuri yanayofurahisha yote yatakuja. Asante.
Baada ya kutokewa na neema hii ya mwani huu mpya ambao kwamba hapo mwanzo ulikuwa ni taka tu, halikuwa na thamani, lakini sasa ni mali yenye thamani tu. Kwa siku kwa ujumla tunaweza tukakusanya tani 4 mpaka 5. Kwa sababu gani? Sababu ni hauko pahali kama ni wakwenda baharini ukatafuta, lakini ni wakukusanya tu. Nategemea na maji yameoleta kiasi gani. Lakini kwa upande wa mwani wa Spinosa ambao kwamba ndio mwingi unaozalishwa kwa muda huu, kotoni hajakubali hapa Kiuyu. Niseme tu kwamba takwimu sahihi hasa ya kwamba kwa siku tunaweza tukapata tani ngapi ni ngumu kidogo, kutokana na kwamba makampuni binafsi hayawezi kutoa, ni usiri wao wa kikazi. Lakini matumaini yetu ni kwamba baada ya serikali kutupatia kampuni yake au kampuni yetu, wana serikali ni sisi, kwa hivyo tutategemea kupata takwimu tukajua kwamba kwa siku tutaweza kuzalisha au tunazalisha kiasi gani, wiki, mwezi na hata mwaka.
Jina langu naitwa Mfaki Omar Kombo, maarufu Mfaki Kidumu. Sasa hii mwani Kiuyu Mbuyuni, fanya kazi yetu ya hii mwani, na hii mwani zamani ilikuwa haikuwa mali bado, ilikuwa tunaita koya, lakini saa hii inkuwa mali twaita kulfa.
Unakaa sehemu gani?
Na hii wakati hajaja Rais Mwinyi ilikuwa hainunuliwi, ela haina thamani yoyote, lakini kuja Rais Mwinyi ndio sasa inunuliwa na bei yake 800. Na hii mwani, hiyo mwani nyingine ilikuwa haina thamani, thamani yake ilikuwa tukinunuliwa 700, lakini saa hii iko 1000 kamili. Kwa hivyo na vifaa tuliambiwa tutaletewa vifaa, lakini bado hatujaletewa vifaa, hatujaviona. Na tuliambiwa tutaletewa vifaa, mpaka saa hii vifaa hatujaviona. Sasa sijui tutaletewa lini vifaa. Kwa hivyo twaomba tuletewe
Hili swala
mifereji. Swala la maji itabidi lifanyiwe utafiti kwa sababu halipo, hatuna maji huku, hatuna maji Mpaka saa hii maji hatuna hapa.
Mpaka sasa.
Kwa hivyo itabidi lifanyiwe utafiti, Mheshimiwa Rais atufanyie utafiti, atuletee maji.